Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
They talk about the fame. Goddamn, mi nataka do tuzo za kibabe niweke heshima zaidi ya barando pate bungalow niwe no things on my door wametaka vita mama yangu, ooh, oh my lord. Hey, yo, it's your boy J93 from Bronx, Kiwalani.
Tutaka tuanze kwanza na historia ya Kiwalani.
Yeah.
Umekuwa mji maarufu sana. Hebu tupe kidogo stori za pale mpaka mji umekuwa maarufu sana.
Kiwalani imekuwa maarufu kwa sababu kwanza ni local, sehemu ambayo ya uswahilini sana. Kwa hiyo maarufu wake ulianza kutokana na vituko ambavyo vilikuwa vinatokea kule, umeona. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kukaanza kuibuka vipaji Kiwalani, kama unavyojua Pig Black au P1 Black ni watu ambao wa mwanzoni kabisa walianza kufanya mziki kule. Later on akaja Darasa, kina Durayo, PDMC, Young Lunya nao J93. So hii naona inatokea kutokana na ugumu wa maisha wa kule. Kwa ndo maana unakuta watu wanatafuta namna mpya ya kujikwamua kimaisha. Ndio maana unaona vijana wengi wanaingia kwenye mziki. Yeah.
Hebu tupe historia ya kwako wewe kama wewe na Kiwalani.
Mimi na Kiwalani, kwanza mimi nimekulia Kiwalani. Nimekulia Kiwalani, shule ya msingi nimesoma Kiwalani. Kwa ni mazingira ambayo nimekuwa kule. Kwa hiyo Kiwalani mazingira yake ni kwamba watoto wengi au mazingira ya watu wengi kule kidogo hawana maadili. Maadili yao sio mazuri. Kwa hiyo unakuta hata vijana wanaokua ni rahisi sana kuingia katika hayo mazingira. Kwa hiyo watu sio sehemu nzuri kidogo ya kulelea watoto. Kwa hiyo inahitaji sana ujilinde. Kwa hiyo sisi mama yetu ni mtu alikuwa wa kanisani sana. Kwa hiyo kutokana na mama yetu alikuwa anahitaji kutulinda au kutuepusha na hayo mazingira ya mtaani asiweze kutuathiri au asiweze kuathiri shughuli zetu nyingine kama za shule, alikuwa anapenda sana kutupeleka Kiwalani, wapi kanisani. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Lakini Kiwalani ni sehemu ambayo I'm proud of kwa sababu nimeweza kujifunza kuona maisha ya matabaka tofauti tofauti. Yaani kule kuna matabaka tofauti tofauti. Wewe kipindi unakuta unakula, kuna familia mnashuhudia kabisa hawajala, umeona wamelala njaa, na kuna watoto wanakuja nyumbani kwenu kuomba chakula. Kwa hiyo ni mazingira yako hivyo sana yani.
Ilikuwaje mpaka kushiriki mashindano?
Nilishiriki mashindano, niliona kupitia kwa msanii ambaye alishiriki season 2 ambaye alikuwa ni Mtanzania, ambaye kwa mara kwanza nilimuona anaitwa Fresh Like R, ambaye yeye alishiriki season ya pili. Kwa nilivyoona kwa Fresh Like R, baadaye nikaja kuona yale mashindano yalivyoisha, aliyeshinda pia alikuwa ni Mtanzania ambaye alikuwa ni Yeyo TMC. Kwa hiyo nilivyoona nilivutiwa kupitia wao. Kwa hiyo nikaona kama Mtanzania ameweza kushinda, kwa nini Mtanzania mimi nisiweze kushinda? Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kumtafuta Fresh Like R, ndo akaanza kunielekeza hatua za kufata. Baadaye pia nilimcheki Leon Ernest, naye akanielekeza hatua za kufata, nikazifuata hizo hatua mpaka na mimi nikaibuka mshindi hapo nilipo.
Marafiki unawaamini sana?
Marafiki nawaamini kwa asilimia kadhaa, sio asilimia zote. Kwa hiyo nawaamini kwa asilimia 50, asilimia 50 nyingine nabaki nazo mwenyewe.
Hebu tupe experience wakati unaambia marafiki kwamba nataka nishiriki mashindano ilikuwaje?
Kipindi nawaambia baadhi ya marafiki zangu kwamba nataka nishiriki mashindano na wasanii wenzangu wengine wa karibu ambao nilijua labda huenda wakanisaidia, walikataa na walibisha na waliniambia kwamba siwezi kushinda. Umeona? Na wengi walikuwa wanasema kwamba yeye alishinda kwa sababu yeye alikuwa anasoma huko South Africa. Kwa wewe haiwezekani. Yeye alikuwa karibu na mashindano na yeye walikuwa wanamjua. Kwa wewe huku nani anakujua? Umeona? Lakini mimi ninaamini kwa sababu mimi nasoma sana vitabu. Kuna slogan moja ambayo nasema unachokiamini ndio kinachoenda kuwa. Kwa hiyo ukiamini uwezi na kweli hautoweza. So nilikuwa na ile kwamba naamini kwamba ninashinda na nataka kushinda. Kwa wale marafiki walivyokataa, nikatafuta marafiki wengine ambao ninajuana nao, ambao hatukuwa na ukaribu sana, lakini niwaeleza nia yangu, wakanielewa, tukawa timu hapo na tukaweza kushiriki mashindano na kushinda.
Tupe experience ya mashindano.
Kiukweli mashindano ni magumu. Yaani kama wewe unanitazama sasa hivi na unataka kushiriki season ya tatu, season ya 4, sorry, ya Take Back the Mic Africa, mashindano ni magumu sana kwa sababu kwanza ni mashindano ambayo yanaangaliwa Afrika nzima na kila mtu anataka kushinda ili aweze kuonekana Afrika nzima. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kwanza upigaji wake wa kura ni mgumu sana, ni upigaji wake wa kura wa kila siku. Kwa hiyo unaweza ukajikuta leo Unaongoza chati, lakini baada ya masaa 3 mbele uko chini kabisa ya chati. Kwa mashindano yalikuwa magumu kiasi hicho. Mimi sikulala ndani ya wiki 2, sikulala. Nilikuwa napambania upigaji wa kura. Kwa mashindano yalikuwa magumu kiasi hicho, lakini mashindano yanahitaji mtu uwe active. Sio wasanii wetu wa Tanzania, Instagram yako ina DM kibao hujafungua, email zimejaa hujafungua. Kwenye mashindano tulikuwa tunatumiwa email karibia kila siku, unatumiwa email na hizo email unatakiwa urespond na ureply. Umeona? Tulikuwa tunatumia email, bwana J93 unatakiwa utume wimbo wako mmoja, unatakiwa usikike radio fulani. J93 muda huu unatakiwa ujirekodi video clip ututumie tufanye hivi. Yaani nilikuwa ni busy kiasi kwamba mwaka jana sikuweza kutoa wimbo kabisa. Kwa hiyo mashindano yako hivyo. Ni mashindano ambayo yako serious. Wakisema kwamba tarehe 2 tunaingia nusu finali, ni kweli tarehe 2 tunaingia nusu finali. Hamna tarehe 2 tena, inafika tarehe 2 sijui tu update tarehe 5 hakuna. Wakisema hivyo ndo hivyo hivyo walikuwa wanaenda. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vilikuwa serious sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna cha kujifunza chochote kule?
Cha kujifunza kipo. Cha kwanza, wasanii wa nchi za wenzetu wako serious sana. Yaani wako serious, yani wanaweka kazi zao in proper way. Umeona? Lakini kingine cha kujifunza, na waomba wasanii wengine ambao hawajashiriki au mashindano washiriki, kwa sababu ni kipimo kizuri sana. Yaani unaweza ukajiona mkali afu kaenda huko nje kumbe wewe ni wa mwisho kati ya wale wakali. Kile kilikuwa ni kipimo kikubwa sana kwangu. Umeona? Na mimi nilikichagua ili niweze kujua position yangu. Umeona? Kwa sababu kuna muda ambao majaji wapo wanatakiwa wajaji zile content zako. Moja ya content ambazo zilisifiwa zilikuwa za kwangu, kuanzia flow, kuanzia uwasilishaji. Kwa baada nilivyoona vile nilifarijika sana, nikaona kumbe content zangu zinaweza zikaenda duniani kote na bado still nikawini. Kwa na washawishi wasanii wengine waweze kushiriki, kiwe kama kipimo chao. Ujione wewe ni mkali, nenda kakutane na wakali wenzako. Kwa hiyo ndivyo, kwa sababu kipindi tunaanza tulikuwa wasanii kama 60 nakumbuka. Baadaye finali tukajikuta tupo wasanii 10. Kwa hiyo nadhani unaona experience hapo.
Ndio.
Yeah, na washindi baadaye tukawa 5. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kikubwa sana.
Sanaa imekusaidia.
Yes?
Sanaa imekusaidia.
Sanaa imenisaidia sana. Sanaa imenisaidia sana. Nikianza kuhesabu tangia nimeanza kufanya sanaa imenisaidia kwa sababu nishaenda sehemu, nishalipwa kutokana na hii sanaa na nikaweza kutatua matatizo ya nyumbani kwetu au matatizo ya kwangu mwenyewe, kulipa kodi, kulipa umeme, kufanya nini. Lakini sanaa pia imenisaidia kisaikolojia na kiakili kujitambua. Sanaa imejifanya nitambue. Unajua unapowasilisha kitu na watu wakakielewa au kikawagusa kweli watu wakapata faraja kwa kile ambacho umekiimba au umekiandika au umekiwasilisha, basi tayari wewe ni mtu ambaye unategemewa. Kwa unahitajika katika jamii, kwa unatakiwa ujitambue uweze kufanya vile vitu katika ukubwa ule.
Tupe sema ambapo ngoma zako zinapatikana.
Ngoma zangu zinapatikana katika stream zote duniani. Boomplay zinapatikana, Audiomack, SoundCloud, YouTube, kote huko unaandika J93, yani J93. Unaweza ukapata ngoma zangu huko.
Shinda.
Kibunda kilikuwa dola za Kimarekani 10,000.
Kaza shashika.
Ambazo so hapo wewe nakupa kazi shabiki, hebu nenda kakalkulate au kabadilishe dola 10,000 ni sawa na shilingi ngapi, wewe mwenyewe utajua hapo. Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.